Naam, tuelekee kwenye taarifa za michezo. Mathew Kipkoech na Ndiema Dorcas ndio washindi wa mbio za kimataifa za nyika za Chepsaita mwaka huu. Mbio hizo zimefanyika hii leo eneo la Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu. Lengo kuu la mbio hizo likiwa ni kuchangisha pesa za kuwasaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza. John Wanyama na kina cha taarifa hiyo.
Kipkoech Mathew alitimua muda wa dakika 31.49, naye Dorcas Ndiema akitimua mbio hizo kwa muda wa dakika 35.44. Maelfu ya Wakenya walijitokeza hii leo kushuhudia mashindano ya mbio za nyika za kimataifa za Chepsaita.
Nashukuru Mungu kwa kuwa nimekuwa nambari la kwanza. Nashukuru.
Wanariadha kutoka mataifa 41 pia walishiriki kwenye mbio hizo. Mwanzilishi wa mbio hizo Farouk Kibet amehoji kuwa kuna haja kubwa ya kutafuta talanta miongoni mwa vijana na kuambatanishwa na elimu.
Mambo ya riadha ilikuwa imechukuliwa kwa msaa, sasa imepatiwa ile kipaumbele na serikali, na mimi nashukuru kuona kwamba tunakuza pia talents katika sehemu hii na sehemu zingine ya kimataifa. Na mimi nashukuru kwamba leo furaha yangu kubwa ni kwamba wewe umeona umati huu umesiti. Hata askari tulikuwa tumekusudiwa, hata huwezi pata askari. Sasa security raia wanapeana wenyewe.
Spika wa Bunge Moses Wetangula, ambaye alikuwa mgeni wa heshima, amesema serikali itenge pesa zaidi ili washikadau wawezeshe vijana kulea talanta hadi viwango vya juu zaidi.
Athletics is without doubt the number one marketing center and arena for our country.
And this is where dreams are made, and this is where all...
Joan Chepkurui na Kelvin Kariangeli walioshinda mbio na wenye chini ya umri wa miaka 20 watapewa fursa ya kipekee kuhudhuria mashindano ya mbio za nyika mwakani kule Marekani na watafadhiliwa na Farouk Kibet.
With this Chepsaita being the gold level cross country, we are going to have a very big and huge event going forward into the next future of our nation.
John Wanyama, runinga ya Citizen, Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu.